STV Online Media. STV Online Media.
Naam, moja kwa moja tunaendelea kukuletea habari mbalimbali zinazojiri kote ulimwenguni. Tuanze na habari hii kutoka huko nchini Georgia. Rais wa taifa la Georgia Mikheil Kavelashvili ameapishwa kuanza kulitumikia taifa hilo lililopo bara la Ulaya. Georgia ni nchi inayopakana na Armenia, Turuki na Urusi. Wakati rais huyo mpya akiapishwa, mtangulizi wake amegoma kuondoka ikulu ya nchi hiyo. Mikheil ameapishwa Jumapili ya Disemba 29 mwaka 2024 katika viwanja vya bunge la taifa hilo jijini Tbilisi. Waandamanaji wanaomuunga mkono Rais Salome Zourabichvili aliyemaliza muda wake walifurika mtaani. Wakati Mikheil akiapishwa, Salome alikuwa akihutubia maelfu ya waandamanaji waliokusanyika nje ya ikulu ya nchi hiyo ambayo ndiyo mpaka wa bara la Ulaya na Asia. Salome amewaambia waandamanaji kuwa hamtambui rais huyo mpya, akishutumu kwamba Mikheil hakuingia mamlakani kwa njia inayokubalika. Ulaghai unaoendelea ndani ya ukumbi wa bunge kwa kweli haukupaswa kuonekana wala kutendeka ndani ya taifa letu, amenukuliwa akisema Salome. Kulingana na Salome, uteuzi wa Mikheil kama rais wa taifa hilo ni batili. Ametoa madai kwamba wabunge waliompigia kura ya kuongoza taifa wametokana na uchaguzi uliofanyika Oktoba mwaka 2024. Uchaguzi ambao ameushtumu uligubikwa na utata usiofaa. Salome mwenye mlengo wa sera za mataifa ya Magharibi anaomba ipigwe kura ya kutokuwa na imani na rais mpya Mikheil anayeegemea sera za taifa la Urusi. Tume ya uchaguzi ya taifa hilo imepuuzilia mbali madai ya Rais Salome aliyemaliza muda wake, ikisema kuwa uchaguzi wa Oktoba haukuwa na mashaka yoyote. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kuwa wakati wa kuapishwa kwa Mikheil hakuna waandamanaji waliozingira bungeni, badala yake wanaomuunga mkono Rais Salome ndio waliokwenda hadi ikulu ya taifa hilo. Mikheil mwenye umri wa miaka 53 ambaye ni mwanasoka mstaafu aliyewahi kuchezea kilabu ya Manchester City nchini Uingereza amekula kiapo huku akiahidi kulinda katiba ya Georgia na maslahi ya wananchi. Rais wa zamani wa nchi hiyo ya Georgia Salome huenda akakabiliwa na shinikizo la kupelekwa gerezani endapo atang'ang'ania kusalia ikulu ya taifa hilo iliyopo jijini Tbilisi. Endelea kufuatilia kituo chako cha habari cha mtandaoni cha STV Online Media ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea kote ulimwenguni. Taarifa hii imeandaliwa kwa msaada wa mashirika ya habari. Mimi ni Sita Tuma na hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.